Usidharau neema ya Mungu iliyoko juu yako, kwa sababu kuidharau neema ya Mungu iliyoko juu yako unasababisha Mungu akuone kisichofaa. Esau alidharau neema ya mzaliwa wa kwanza na Mungu akamchukia. Wewe ni mzaliwa wa kwanza nyumbani kwenu kwa kuokoka. Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba yenu kwa kuingia kwenye makanisa ya Kipentekoste, kumjua Mungu wa kweli. Waliobaki nyumbani wanaabudu kisichokuwa Mungu. Usidharau neema hiyo. Biblia inasema wala msipokee neema ya Mungu bure. Yaani kumbe umepokea neema ya Mungu ili Mungu akutumie kusababisha jambo kwa watu walioko nyuma yako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako na watu wengine wengi walioko duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.